Teka kitu kadogo tu. Tuna mwenzetu ambaye kwa miaka 16 ilibidi adanganye jinsi yake, ajiite mwanaume ili aweze kupambana katika uchumi. Kwa hiyo jina lake ni Dada Pili Hussein, lakini aliamua kukata lile jina la Pili akajiita Hussein. Kwa hiyo ni maarufu, ukienda Mirerani ukauliza mjomba Hussein utampata huyo. Naomba dada Pili usimame. Mjomba Hussein naomba usimame. Hebu tumpigie. Jamani, mumuone huyu mama ni mchimbaji wa Tanzanite Mirerani. Alianza kwa miaka 16 akifanya kazi kama mwana Apollo. Kwa wale tulioko kule Mirerani tunaelewa. Yeye alikuwa anakwenda na wanaume kule chini ya migodi, wanakaa zaidi ya masaa 24, wanatoka kuoga mara moja kwa mwezi. Na mama amefanya hiyo kazi kwa miaka 16 kwa sababu ilikuwa inajulikana wanawake wakiingia kwenye migodi madini yanajificha. Sasa kwake madini yalikuwa yanatoka kuonyesha kwamba yale yote ni mambo ya kijinsia. Mjomba Hussein oye! Sasa hivi yuko Mirerani, anamiliki mgodi wake, ameamua nyoka wa kuingia kule chini ni wanawake. Kwa hiyo nimeweka ili tuweze kupata picha. Leo tunaposelebuka tunafurahia mafanikio ya mwanamke. Tulikotoka ni kwa mjomba Hussein yule pale, sasa hivi ni bibi, lakini wakati huo alikuwa anaingia chini kama mwanamme. Tunaelewa hali ilivyokuwa ngumu. Mjomba Hussein oye! Mheshimiwa Rais, ningependa